Breaking news, Yanga yashusha mtu kazi, beki kitasa apewa miaka 3. Bwana mtu kazi ametua ndani ya Yanga, unaweza kusema hivyo baada ya mabosi wa Yanga kufanikiwa kuinasa saini ya beki wa kati Gift Fred kutoka SC Villa ya nchini Uganda. Kwa mujibu wa wakala wake Ivica Stankovic, amekamilisha mazungumzo na kubali kujiunga na Yanga kwa kusaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia Yanga msimu ujao. Beki huyo raia wa Uganda mwenye umri wa miaka 24 mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya beki wa kati anajiunga na Yanga akiwa mchezaji huru baada ya mkataba wake na SC Villa kumalizika. Stankovic ameliambia gazeti la Sports Extra kuwa kabla ya mteja wake huyo ambaye alikuwa nahodha wa SC Villa kumalizana na mabosi wa Yanga, walipata nafasi ya kumfuatilia katika mchezo wa kuwania AFCON ya fainali dhidi ya Algeria. Beki huyo kabla ya kukubaliana na Yanga alikuwa akihitajika na timu kadhaa ikiwemo Vipers ya Uganda, St George ya Ethiopia, Cape Town City ya nchini Afrika Kusini. Sports Extra limemtafuta afisa habari wa Yanga Ally Kamwe kuzungumzia hilo na alisema baada ya kumtambulisha kocha wao Manuel Angel Gamondi itakuja zamu ya wasaidizi wake. Baada ya hapo watakuja kutangaza nyota wapya walio wasajili. Usajili wa wachezaji wote wapya umekamilika, anasema Ally Kamwe, na kilichobaki ni kuwatambulisha pekee, kwa maana kocha ameshawasili, tutaanza kutangaza wasaidizi wake kisha tutamtambulisha vyuma vipya, alisema Ally Kamwe. Ikumbukwe kuwa beki huyo mwenye umri wa miaka 24 msimu uliopita katika ligi kuu ya Uganda aliongoza kumaliza nafasi ya tatu nyuma ya Vipers na KCC kutokana na kukusanya pointi 51 huku akikosa tuzo ya beki bora iliyokwenda kwa Hilary Mkundane wa beki kutoka Vipers. Beki huyo pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga tackle, kuanzisha mashambulizi, kufunga mabao, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu, bila kusahau uwezo wake mkubwa wa kucheza nafasi tofauti, kwa maana anaweza kucheza nafasi ya beki, lakini pia anaweza kucheza nafasi ya kiungo wakati. Wakati huo huo, taarifa zinaeleza kwamba beki huyo ameikomba Yanga jumla ya kitita cha shilingi milioni 200 ili ambapo tayari taarifa zinaeleza kwamba mchezaji huyo atatambulishwa muda wote kuanzia sasa ndani ya klabu ya Yanga. Milioni 200 zimetumika kumshawishi beki huyo kuweza kutua ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kujiandaa na michuano mikubwa inayofuata ya kimataifa, kwa kuwa beki huyo ana mwili mkubwa na uwezo mkubwa wa kukaba na kulinda safu ya ulinzi ya timu pinzani.